Natoa wito kwa taasisi za elimu ya juu hapa nchini ama kuimarisha au kuanzisha mashirikiano yenye tija baina yake na taasisi za utafiti na maendeleo pamoja na sekta binafsi, hususan viwanda, na kuweka utaratibu wa kuendeleza teknolojia zinazozalishwa nchini na kuhamasisha matumizi yake ili kuongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Zaidi ya hayo, natoa wito kwa taasisi zote za elimu ya juu hapa nchini kutumia fursa zilizopo ndani na nje ya nchi ili kuvifanya vyuo vyetu kuhimili ushindani ndani na nje ya nchi na kuwa vya hadhi ya kimataifa. Hii ni pamoja na kufanya tafiti katika maeneo mbalimbali ya ubobezi wa wanataaluma na kuchapisha matokeo ya tafiti hizo kwenye majarida makubwa, yani High Impact Journal, na kama nilivyosema, kwa upande wa sayansi na medicine tayari tuna tuzo kwa wale ambao watafanya hivyo. Kwa upande mwingine, natoa wito kwa TCU kuongeza jitihada katika udhibiti wa ubora wa vyuo vyetu vikuu ili kuhakikisha kuwa azma ya kuwa na mitaala inayojibu mahitaji ya soko la ajira inatimia. Aidha, pamoja na kusimamia taaluma, TCU iongeze pia jitihada katika kusimamia masuala ya utafiti na ushauri katika vyuo vikuu ili kuvifanya vyuo vikuu kuwa chachu ya maendeleo na suluhisho la changamoto mbalimbali za maendeleo ya jamii yetu na taifa kwa ujumla. Nasisitiza vile vile kwamba elimu ya juu ni elimu ya kimataifa. Kwa hiyo vyuo vyetu vikuu viendelee kushirikiana na vyuo mbalimbali duniani kujenga mahusiano, na sisi tutajitahidi vile vile kupigania fursa za vijana wetu kwenda kusoma nje, kwenda kutafuta maarifa duniani mahali pengine popote. Ndio maana nimefurahi sana kuona washiriki kutoka hata nje ya mipaka ya nchi yetu na taasisi ambazo zinasaidia vijana wetu kusoma nje, ikiwa ni pamoja na Global chini ya uongozi wa Moleli. Nimefurahi kuwaona katika banda lao na hamasa kubwa walionayo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaenda kusoma nje. Kwa hiyo leo tumefurahi kwamba tumeweka sahihi kwenye MOU ya mashirikiano ya kielimu kati ya Tanzania na serikali ya Hungary, ambapo kutakuwa na ufadhili wa wanafunzi kwenda kusoma Hungary, lakini vile vile Tanzania itatoa ufadhili wa wanafunzi kutoka Hungary kuja kusoma hapa nchini. Hiyo ni katika kutimiza azma yetu ya kutafuta elimu popote pale duniani, lakini vile vile kufanya vyuo vyetu kuwa vya kimataifa kwa kupokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali duniani. Elimu vile vile ni biashara. Wanaokuja kutangaza vyuo vyao hapa hasa kutoka nje, wanatangaza fursa ya kuwezesha vyuo hivyo kuweza kufanya biashara ya kupata wanafunzi. Kwa hiyo na sisi vyuo vyetu tunahimiza viongeze jitihada ya kujitangaza, kuwa na hadhi kubwa, viweze kuvutia wanafunzi kutoka hata nje ya nchi yetu. Nafurahi kwamba chuo chetu kikuu cha Huria kinatoa mafunzo sasa hivi ya Kiswahili kule Malawi, na chuo kikuu cha Dar es Salaam kimesaini makubaliano ya kufundisha Kiswahili Zambia, pamoja na initiative nyingine zote ambazo tunazifanya. Na pia nafurahi kutangaza kwamba taasisi yenye hadhi ya juu sana duniani ya Indian Institute of Technology imeanzisha kampasi yake Zanzibar. Walikuja kufanya mazungumzo na sisi kuanzisha campus, lakini kwa masharti kwamba serikali igharamie majengo na vitu vingine kadhaa. Sisi tukaweka masharti kwamba kama tunaanzisha campus hiyo hapa Tanzania, lazima degree wanazozitoa ziwe ni degree ya Indian Institute of Technology, zitolewe na seneti yao, ili wahakikishe na wao kwamba ile hadhi na umahiri ambao wanaotoa kule India unaotambulika kote duniani ndio unaotolewa hapa Tanzania. Nafurahi kutangaza kwamba kuanzia mwezi wa 10, 11 mwaka huu, chuo hicho kitakuwa kinadahili na kuanza mafunzo yake huko Zanzibar, na wanafunzi watakaposoma watafundishwa kwa viwango vile vile vya Indian Institute of Technology. Hiyo ni hatua kubwa sana, na tutajitahidi kuendelea kujenga mahusiano kama haya, lakini kwa kulinda ubora. Ndio maana tulisisitiza kwamba kama wao wanakuja kuanzisha campus hapa, ama wajiunge na chuo chochote hapa nchini, au degree zitolewe na taasisi yao ambayo tunaifahamu ina hadhi kubwa sana Ya kimataifa. Napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwakumbusha kuwa dira yetu ya maendeleo ya 2025 inakusudia kujenga uchumi shindani wenye misingi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuhimili mabadiliko na kuendana na mahitaji ya masoko ya kikanda na kimataifa. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kushiriki kikamilifu katika kufanikisha dira hii. Baada ya kuyasema hayo, sasa ninayo furaha kubwa sana kutamka kwamba maonyesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yenye kauli mbiu kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi imara na shindani kwa mwaka wa 2023 sasa yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.